Yeah, Dogo Jam Sam kila kona waga, mimi ni mnyama kwenye giza, kwenye nuru, popote naweza.
Ibana, kama umewahi kukisikia kipaji cha huyu kijana, yani ni kijana mdogo ambaye kipaji chake ukijaribu kukifuatilia unasikia michano fulani hivi kama ya Stamina ndani yake, yani anapita mule mule. Sasa basi, katika moja kati ya kipindi ambacho kilikuwa kimefanyiwa mahojiano katika redio kubwa kabisa inaitwa Bongo FM kwa hapa Tanzania, hiyo ni tuseme kwamba ni chaneli ya pili kutoka TBC. Basi Stamina aliombwa na huyu dogo kwamba aweze basi kumsaidia ili atimize malengo yake. Stamina akaja akashusha mwandiko mkali sana, akaandika kwamba mimi ni nani nisitimize ndoto zako mdogo wangu, kilio chako nimekisikia, jambo limenifikia na nimekubali uwezo wako. Oya, wamemchokoza Bea. Bea ni moja kati ya producer ambaye basi amekuwa akifanya kazi na Stamina, lakini pia akasema pia tuondoke naye huyu dogo kwenye familia ya Paradise Music. Yaani Stamina amembariki kabisa dogo huyu na kuweza basi kudhihirisha kabisa kwamba atafanya kazi na watafanya kazi ambayo ndani yake atakuwepo Belle 9, baada ya hapo atakuwepo pia Stamina yeye mwenyewe katika ngoma hiyo. Yaani yeye mwenyewe Stamina katika ngoma hii amedhihirisha kwamba atakuwepo na collaboration yake ya kwanza kabisa atafanya naye Belle 9 ndio atapita katika chorus. Sasa hii inaonekana kwamba Stamina amekubali kipaji cha kijana na kuamua kabisa kumsaidia kama ilivyo kwake Dogo Lunya. Dogo Lunya amesaidiwa na Young Lunya, sasa hivi ni show ya pili wamefanya katika moja kati ya stage, na hapa dogo huyu pia kwa kipaji hichi hichi ambacho amejaribu kukionyesha katika jamii, unaona kabisa kuna mambo ambayo yanaweza kaja basi kumfanya dogo huyo akashindanishwa na Dogo Lunya na baadaye wakatengeneza pesa kubwa sana. Yaani ni kama swala la promotion, na katika swala zima hili ambalo dogo huyo amekuja nalo, basi inaweza ikawa ni moja kati ya njia ya wake Stamina kurudi tena kwa nafasi nyingine na kupewa headline kwa nafasi kubwa sana. Dogo huyo anaweza kabeba moja kati ya mziki mzuri sana kwa sababu anapita mistari kama ya Stamina, ana verse au ana rap kama Stamina, lakini ndani yake pia ana ile spirit ya upambanaji. Basi bana, mimi sitakuwa na zaidi kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.